Siku ya leo ni siku ambayo Tanzania iko na kesi ya Tundu Lissu, na Tundu Lissu ameweza kufika asubuhi chini ya ulinzi mkali sana pale Tanzania, mahakama ikiwa pale Dar es Salaam. So Tundu Lissu yuko pale na yuko kwenye mahakama kwa kesi yake ya uhaini, na majaji wameweza kujifikisha pale siku ya leo ndio waweze kuangalia kesi ambayo ni ya Tundu Lissu. Na Tundu Lissu amekuwa akionekana ni jamaa ambaye hana wasiwasi na kitu yoyote, na siku ya leo yuko gangari. Na before kesi iweze kuendelea, Tundu Lissu ameweza kusema anataka kuongea na majaji, mawakili wake kwanza, manake hawajakuwa wakiongea kwa ujasiri kwa muda mrefu wa kutoka the last case ambayo iliweza kufanyika. But kwa sasa Tundu Lissu kwanza anaongea na mawakili wake ambao wamekaa sana bila kuongea na wao, na anataka kupiga story na wao ndio wajue kesi ambayo iko hapa mbele yao, ambao wana kesi siku ya leo. I think within an hour kesi ya Tundu Lissu itakuwa ikiendelea pale mahakama ya Tanzania. So ni vitu ambazo zimekuwa zikiendelea pale kwa wingi, na Tundu Lissu ameweza kufikishwa kwenye ulinzi mkali. Kesi ya uhaini ambayo inajulikana kwa lugha ya Kimombo treason ni kesi ambayo inaweza kusababisha mpaka ukanyongwa, na dunia mzima na East Africa mzima iko in a watch online kesi ya Tundu Lissu. Na sisi pia kama Black Mind Production tunakuletea live kesi ya Tundu Lissu ambaye ni opposition leader pale nchini Tanzania, na alishikwa na kesi ya uhaini. So anajitetea na yuko pale anaamini kwamba atashinda. Nchini Kenya pia wamekuwa wakimuombea sana Tundu Lissu, wakisema Tundu Lissu ni kiongozi bora na anafaa atoke kwenye hiyo case, na anafaa siku ya leo aweze kushinda ile case. So ni watu wengi kutoka Uganda, Tanzania, Burundi na Rwanda wamekuwa wakiangalia kesi ya Tundu Lissu, wamekuwa wakifuatia kesi ya Tundu Lissu ambayo ni kesi pia imefikia kimataifa, imefika kimataifa sana, na wana hope Tundu Lissu ataweza kujitoa kwenye shida ambayo imemkumba ya uhaini. Tundu Lissu yuko na style yake moja ya kipekee ambayo huwa ana print t-shirt zake na anaweza kusema no, no reform, no election. Na Tundu Lissu ako na uwezo sana nchini Tanzania, na ako na crowd na mafans wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia, wanaamini kwamba yeye ataweza kuwakomboa sana pale nchini Tanzania. Manake kuna watu wamekuwa wanasema Tanzania inaumia, watu wanafanyiwa abduction. So na Tundu Lissu ataweza kuokoa nchi kwenye uchumi. Kuna kipindi Tundu Lissu alikuwa anasema ukitokea kwenye hii njia ya Namanga that side, ukitokea Tanzania ukiingia Kenya unapata, ukiwa Tanzania unapata mabango sana sana ya kumsifia Rais Samia Suluhu kila kona, but ukiingia kwenye nchini Kenya, the moment umeingia pale kwenye border unapata matangazo ya mabiashara, vitu zinafanyika, sio kumsifia mtu yoyote. Akikashifu sana akisema kitendo kama kile ya kusifia Rais Samia Suluhu ni kitendo hakiko sawa, tunafaa kuangalia biashara mbali si kuweka rais wa Tanzania kwenye billboard. So Tundu Lissu yuko pale tayari sana kwa zile vitu akisema anafaa kutetea nchi ya Tanzania na jumla. Na pia my friends, Black Mind Production Media tunawaomba sana muweze kuombea Tundu Lissu ndio aweze kushinda kesi yake, ndio asiweze kunyongwa. Type kwenye comment section tuambie kama Tundu Lissu ataweza kushinda kesi yake ama hataweza kushinda kesi yake. Naitwa presenter Nilan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.